IkoNini episode 155, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
IkoNini. Mm.
Yeah, na leo tuko na msee need any introduction, maybe yeye anafaa kuwa to introduce the king Julius.
Yeah.
Ni aje je buda?
Uko fiti baba?
Yeah.
Yeah, tunaona kazi yako, kazi safi sana.
Nafurahia sana manze.
Yeah.
Yeah, like some of the skits zako zile tushaibonga juu yake sana, ama ile tulibonga juu yake sana ni vile character yako kwa You Guy My Guy.
You guy.
Yeah, ile time unakuwaga ukech.
Time nakunga ukech ni kubaya.
Yeah, uchekilania na kutolea like he's so bitter. Because hapo litu representia. I think sisi wote tushaikuwa kwa zile situation huku kwa wase huwezi relate.
Mm. Yeah.
Kukosa nyuzi relate. Na
Yeah.
Yeah.
ilikuwa based on a true story though.
Mm.
Yeah.
Kuna time yenye wasee walikuwa wanaongea story ya magari
Mm.
Yeah.
na ma CC manini, yani walikuwa wana discuss extensively.
Mm.
Yeah, yeah.
Mimi niko hapo manze na load tu. Sielewi wanasema nini.
Yeah.
Think walikuwa watu wa Subaru.
Yeah, yeah.
Kwa discuss nini, mseka sasa anafaa ku upgrade gari yake to this one nini.
Yeah. Yeah.
Mm, mm.
Msana anakuambia hii sasa ni gari yake ya tatu, sasa yeye anapanga ku.
Yeah, yeah.
So niko hapo for like 20 minutes straight conversation. Sishiki kitu, si contribute kwa anything. Niko tu.
Yeah, alafu kitu agambana na seka hao time au contribute na kuangalia ni ka ni fala.
Yeah. Yeah.
Ni vile tu unajua ni a different tax bracket, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Kabisa.
Yeah.
Yeah, so alafu hiyo mlishoot wapi? Hiyo place.
Tulishoot West.
Hiyo ya kwanza ile mko kwa ndai.
Tuko kwa ndai.
Yeah, mko nje.
Enye tuko nje ya gari.
Yeah.
Mm.
Tulishoot West kwa hoteli fulani, ilikuwa inaitwaje hoteli?
Mm.
Malterence alikuwa na alifanya ile ngamwaya.
Oh, okay.
Hapo ndipo tulishoot.
Mm.
Tulikam tu. Ni kitu tu yenye tulikuwa tunaona kama hizi characters zinaweza fit.
Yeah, yeah.
Juu before that nilikuwa nimecombine video yangu
Mm, mm. Mm.
Mm.
Yeah.
na video ya Terence. Hatuko pamoja.
Mm.
Yeah.
But tulicombine. So combine hiyo video, wasa wakafikiria tulikuwa pamoja.
Mm. Oh, okay, okay.
Kulikuwa na video tulifanya before that.
Mm.
Mm.
Terence anaongea bado about gari.
Mm.
Mm.
So hiyo kuongea about gari nika combine saa like facial expression yangu na kulikuwa na boys wangu mwingine yaka ni kama sasa pia anaongelea pia about gari.
Mm. Mm.
Mm.
So ka combine, so combine ikaenda, watu wakafikiria tuko pamoja na Terence.
Yeah, yeah.
Mm.
Yeah, yeah.
So hapo ndo sasa Malesa tukaona it's time that sasa tumeifanya sana in actual sense tuko pamoja.
Oh. Mm, mm. Yeah, yeah. Oh.
Alafu sasa pia time Terence na George Kago walikuwa shanza hiyo you guy my guy nini.
Yeah, yeah, yeah.
Character ikaingia hapo.
Oh, yeah, because you get my guy. Like the most Kenyan thing, yani.
Yeah.
Ikikame to the Kenyan upper class. Yeah, alafu pia mkakaa mkadui ya ofisi. Hiyo ofisi ilikuwa mlishoot the same day.
Same place too, same day, same place, same day, same place, different locations too.
Yeah. Mm.
Nikaona hiyo hoteli iko kubwa, iko na very many locations. So tukakuwa creative, tukafanya vitu zenye tunaweza fanya hiyo time.
Yeah, yeah. Mm, mm.
Zikaenda.
Yeah, no ushaikuwa kwa hiyo situation ile like una meet former schoolmates. Yeah, alafu jo unajiangalia jo unashindwa jo which turn did I take wrong, yani kuzwaswa huko we bado ndio natry ku I say, 'cause hiyo ndio kitu nilifeel ni kama mlikuwa mnatry kuonyesha vile like former schoolmates mkishatoka chuo tu achana kabisa, like hiyo gap inaendelea ku
Mm. Mm. Mm.
Isha happen.
mm.
Isha happen, but unajua sasa ukiangalia sasa hata na vile tunaishi huku Kenya, hata ukaa ufikirie venye msee alimake moves, ni kama msee atakuja kuambia moves zake zenye alifanya akafika hiyo point.
Mm, mm. Yeah, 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 yeah. Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
So inakaa tu pia kubali tu na process.
Yeah, yeah.
Yangu pia itakuja pia siku moja, itakuja
Yep.
Yeah, yeah.
pia kuiva siku moja.
Mm, mm. Yeah, 'cause kwanza pia wewe tunajua ikikame to creatives kuna sana kuangalia na shindwa je, mzee jo alituacha.
Mm.
So I think inakuwaga like vile usema everyone is on their own journey.
Yep.
That's true.
Yep. Mm.
Yeah, 'cause naichekigi mimi ile like kuna msee tulikuwaga na yeye chuo. Niko namuona yuko pale jo nikaa na lambarasa ya Ruto jo nashindwa kunaendaje?
Kidogo kidogo
Saizi nacheki nikiona list ya nikamwona hapo nikaona yenyewe.
Yeah.
Yeah, hii kitu ni as long as umefika pale unatry kuenda, hiyo ndio muhimu, si ndio?
Yeah. Mm.
ile control situation.
Yeah. Alafu sasa hii nini, mimi nikamkujua juu yako around hii time ya COVID.
Okay.
Hiyo ndio time uliamua kupush kabisa, ama hata before ulikuwa una exist, alafu ndio sasa COVID juu sasa tulikuwa idle tukaamua kwenda kutafuta watu.
I think ni both. I think ni both cause time ya COVID ndio ilikuwa ile time ya so usipokuwa able to make it sahi.
Yeah, yeah.
Hautai make it. Juu sasa unapata wasee kama wamekaa chini. Wasee wanatafuta sasa like what can I watch in the house nini? Yani umepata chance ya kupata wasee kama wametulia. Alafu hiyo time wewe pia uko lockdown. So wewe pia huna hata kitu mingi, hakuna vitu mingi unafanya. So this is the only time ya kugo hard. So hiyo time sasa tukasema sasa hii time tusipokuwa able
Kuspread.
ku spread na tuache tu nayo. But nimefanya pia for some time before your time. Unajua pia social media iko na njia ya kufanya you always feel famous. Once you start, you always feel famous. Because people who follow you, watu wenye wako around wewe. So watu wataanza kuapproach from 10,000 subscribers. We like your content nini. So by the time hata umefika 100,000 subscribers, utakuwa una feel hakuna much difference because haijalupuka hiyo design. Haijalupuka tu once. So hata ungenipata 2018 useme like your content, kwangu ingekuwa kitu like surprise. Unaona? Juu mali ilikuwa mtu alikuwa wasa walikuwa washaanza
Oh, yeah.
kuona content yangu, yeah.
Kurecognize. Oh, okay. Okay. Yeah.
So naweza kuambia tu a bit of both. 2020 corona ikianza ndo tuligo hard kabisa. But before that pia tulikuwa pia tunafanya tu content as good.
Oh, yeah. So hii time sa mligo hard mkijua COVID iko, watu wametulia mtaani, ama ilikuwa jua nini? Because kitu funny ni sisi ni content creators, but hiyo time sisi tulikuwa tumechill tu. Hata sisi najua tumeanza after COVID imeisha. Yeah, basically after COVID imeisha. Yeah, so yeah.
Hiyo time kwetu ilikuwa it was very intentional to go hard.
Yeah, yeah.
Because tuko home, mali niko around creatives. Kila msee ako home hiyo time mpaka mmeambiwa hata msiende tao. So tuko home, sasa imekuwa sasa ni aje sasa ni kaende kaende. Unaona, so hiyo time una tap into hiyo who's posting more. So una tap on to hiyo. Tukisha tap on hiyo sasa ni sasa tunakimbizana na ule.
Yeah. Oh, okay.
Ule anachapa tunachapa, hivyo hivyo hivyo. Oh, the people that I was around at that time.
Oh, okay. Alafu hiyo time nasikia ulikuwa KU hii time. By time uko naanza.
Mpaka sasa bado niko KU bado 1.2.
Uko KU? Yeah. Oh.
Sijamaliza. Naambiaga watu of create jokes, niko bado 1.2.
Yeah.
Nili call off some time back, so ni kungoja tu time ya kurudi.
Yeah. Yeah, I understand.
Cause course nafanya ni same na kitu nafanya tu kwa industry.
Yeah. Oh, hizo ni zile susemaga wanafaa tu kukudungia alafu wakwambie chukua hii degree tu cause tayari usha graduate.
Manze wanipige degree alafu wanipatie pia whatever kwa lecture.
Yeah, jo. Yeah.
Wanipige degree alafu wanipatie job ya kuwa lecturer.
Yeah, cause kuna reality na kuna, yani kuna practical na kuna theory.
Kuna practical na kuna theory. So kwa practical,
Yeah. Tayari uko na hiyo ndio muhimu.
kwa practical ni muhimu. Alafu ni course yenye wasa wanafanya hata bila degree, so wasa wana work bila degree.
Yeah.
Unacheki? Si medicine, si. So hiyo ndio fact yenye pia tunaangalia.
So ni course gani? Arts something, art or film?
Film. Yeah.
Oh, okay. Yeah.
Yeah.
Hiyo muda anafaa tu kukudungia tu. Yani ile
Niambie tu manze buda, wacha tuchore tu story man, wewe chukua tu hii kitu.
yeah, kwambia tu ni A, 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 cause yeah, cause nini, it's not about your like the teaching. Nataka hii yetu ya kukram. So ya maswali ya name 3 types of cameras. Unajua kuna hizo. Nashinda lakini ujinga gani jo?
Yeah, I've used them all. I'm using them right now.
Yeah. Yeah.
Kwa time mpaka tunafanya project, lecturer ameinsist to shoot na hizi ma kamera zenye
Yeah, so.
Yeah, zao hiyo.
hizi zao hizi, unaona hizi za kitambo. Sasa unajua phone can do a better job, but ana insist you need to learn how to use this. Na sasa unajua kwa industry utapata vitu tofauti. Unapata kwa mnafunzo wa Adobe sijui ya 2000 and what, na sasa hivi watu wako kwa Adobe 2023. Unaona, so unapata by the time umetoka, knowledge yenye umefunzwa
Yeah.
I
Yeah.
hauwezi apply so much.
apply.
Alafu siwezi kwa surprise hizi chuo za Kenya hata wanatumia Adobe bootleg, wanatumia hata origi kweli.
Kwanza practicals,
Z.
I don't think wanatumia origi.
Ni bootleg, yeah.
Yeah, so I yeah, unapata budget.
Hiyo kitu kwa Adobe waliharibu ni wali make into like subscription.
Yeah. Yeah.
So you buy at once, you subscribe.
Na
Na watu wamechukia hiyo kitu.
Yeah.
utaniambia in the next, feel like the next 2 years, Adobe itapigwa sana na apps za simu kama CapCut. Unajua kuna CapCut?
Yeah.
Kuna CapCut?
Yeah.
Ah, zizi uko nayo?
Yeah.
Oh, 'cause zizi mi
Kuna hauna CapCut?
CapCut ni dope, yeah.
kila kitu waga tu mbele ya mashini.
Hey. We CapCut bro
Yeah. CapCut ni next level, but
Yeah.
inafanya vitu zingine in the next 2 years.
yeah.
Nasikia tu mtu ka siku hizi mimi I rarely edit on my laptop.
Yeah, oh.
Kitambo nilikuwa na edit Adobe nini, siku hizi rarely. Siku hizi
Yeah, ni phone tu.
Ni phone.
phone tu, kila kitu phone, upload.
Yeah. Oh, yeah. 'Cause nili history ya phone upload nilikuwa na cheki gina ilikuwa ni Mungai Eve.
Yeah.
Vile akina Mungai Eve walianza, walikuwaga hivo ndio waweze kupost hizo 3 videos a day. So akienda pahali, of course hakuna time ya computer nini, so alikuwaga yeah.
But hao ni raw, unachiki wanatumia raw. Hao wanatumia tu raw, cut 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 cut.
But hiyo iko na elements paka za kuweka audio, unaweza fanya color correction, unaweza
Hii tunaongea about
Yeah.
color correction,
fanya hizo
Oh.
editing, transitions.
editing, transitions.
Kuna kitu inaitwa denoise. Inaitwa denoise.
Unatoa hizo ma
Different level. Buda inatoa Unajua msee, kuna time tumeshoot kwa upepo.
Yeah.
Yeah.
Oh, ndio imepiga. Una click tu, una click kwa button hivi nga, imetoa yote.
Oh.
Haujui hata venye imeshika sauti yako fully. Na inashika sauti yako. It's a wonderful app.
Oh, hiyo ni interesting 'cause kuna hii AI ya Adobe. Kuna AI ya Adobe ya kucorrect sound. So tuseme tumerecord na mic iko far, inaweza leta ni like mdomo close to the mic, something like that, ifanye sound vizuri. Shida ni kama hii AI ina study voice yako, alafu ina try kuireplicate. So kwa unadu Kiswa, inadu vitu za ajabu yani. So unasikia ni clear, lakini msana anabonga Kiswa ingine huwezi ongea.
Usielewa.
Yeah, so that's why
Makes sense.
Oh, hiyo ndo probably ndio wanatumia kunini.
na find hiyo.
Umecheki hizi manini za Joe Biden, hizi mavideo za Joe Biden manzezi, yani ni exact voice ya Joe Biden na vile hiyo ongea, intonation, kila kitu, but vitu anasema,
Yeah. Oh, yes, just check it.
Ni tofauti.
Yes, unacheki.
yeah, sijui they made me sign some other shit, sijui nini nini, I'm going to the
Yeah. Hiyo ni AI na nilikuwa surprised. 'Cause kwa na edit ile time unakuwa ile kuna vile tuligisho na Matata, kuna vile sound ya moja ilikuwa.
inaifanya
So vile niliget AI nikasema wacha nitry kui. So nikaiset kwa hiyo AI ilileta sauti yake mbele kabisa, lakini vitu wanasema hiyo siku alafu yani nikaina guess tu, lakini ni clear clear kabisa, unashindwa.
Hawezi elewa. Sasa hii iko na njia ya kutoa noise yote.
Yeah.
Bakisha sauti yako, sasa uongeze volume na kuwa sawa.
Oh, but hiyo sai inamaanisha ma creatives waanze kuchangamka, si ndio?
Marketing zianze kuchangamka sahii because limitations zinashukishwa. Kama nimekuambia next 20, utaniambia in the next 2 years very few people will be able to use.
Yeah.
Because unashiki kama wewe ni filmmaker ama wewe ni music
Producer.
producer ama creator, ukikuja kwa transitions zenye unataka kuweka kwa Adobe, it takes a lot of, si tuko na study hizo vitu unaangalia, it takes really a lot of work to come up with a transition.
Yeah. Yeah.
Unapata app kwa simu ni one touch, unaamua unataka swish to the left, swish to the right na kupiga straight. Unaona, bila au kuwa na knowledge yote.
Alafu
That's why nakwambia in the next 2 years utaanza kuona free.
CapCut ni mangapi inauzwa?
CapCut ni free.
Ni free?
Yeah,
Oh, okay.
Ni free, yeah.
free kwa phone.
Sasa sijui kama iko kwa iOS pia, iko iOS.
Iko. Si unatumia iOS?
Yeah,
Ah, okay.
Yeah.
That's dope.
it's free, it's free, it's free.
Yeah, it's free.
But I think after some time utakulipia, but ni worth it.
Yeah. Yeah, it's yeah.
But it's really worth it. Mi hata sayo kinipata option saya kulipia, naweza lipia, cause unaangalia kama inakusaidia kufanya job,
Yeah.
Yeah.
unapata do kwa hiyo job, hauwezi ogopa ku
Yeah, the fact that pia inaweza ina export whatever format unataka. Kasi tuna shoot 4K. By default iko 1080, but unaweza ongeza mpaka 4K.
Yeah.
Unaweza ongeza, unaweza reduce, kwa sababu unapata saa ingine unatumia client
Unaweza reduce, yeah.
Yeah.
anataka very low quality tu kuona video.
Yeah.
What's it about?
Yeah, so iko na ni kali. AI
Enda uangalie,
Oh.
inaenda kutake off.
Muiona kwa naitwa?
enda uangalie.
Nionaga kwa TikTok hapa chini CapCut.
Enda unachikivyo nakwambiaga
Yeah.
So unajua nikiona kwa TikTok niko zile za that's kwa, sikuwa najua ati ni kitu okay.
Ni dope sana.
ni serious. Hata ukienda kwa TikTok sana sana uchiki video zenye wasa nafanya how to edit on CapCut, they actually true.
Yeah.
Kuna mara mob sana nimeenda kuangalia niko ni actually true na
Yeah.
Oh, okay.
hiyo tutorial.
Kwanza nini? I think ile Zak nimeita jo mother, so kabla to dig in deep, to go back to wewe na comedy, sa nikuulize jo, huu mother anaitwa Jill Biden, unasikia TN alifanya hii bill ya nini ikapita last week on Friday,
Yeah.
LGBTQ.
LGBTQ.
Yeah.
Yeah.
Yes, the same day alikam, the same day Supreme Court
Oh.
So unachekeza wana believe yo, 'cause nika conspiracy so far.
ili judge. Mi na believe
Yeah.
tu tungefaa tu kubaki na culture yetu venye tu wetu alisemanga, venye Uhuru alisemanga. Na believe tu on that. Na believe tunafaa tu kubaki kwa ile culture yenye tulikuwa nayo.
Yeah.
Tusi embrace too much of the western culture, unaona?
'Cause kuna hii story ati ni tunatry kuimpress nini juu ya China, ka tunatry ku move away from China, and the only way to move away from China ni kuambia unajua kusuck up to states.
Yeah, kudu to states.
To human rights.
So the easiest way kusuck up to states ni wacha tupitishe hiyo bill ile time Jill Biden anafika, alafu tubaki tumeona vile kutakuwa.
Kutakuwa.
Yeah.
But sasa we ndio wagamsa wa content za madem, ulionaje vile akishuka? Uliona vile wind ilikuwa imeblow jo, alafu ni kamadha kamzee.
Yeah.
Ulicheki?
Sikukuwa sijaangalia yote vile.
Haujaona hiyo picha akitoka kwa stairs?
Sijaiona.
Huh.
Unaweza mchekijo kangodha jo, ni madha mzee of course. Nini uzuri alikuwa amevaa, 'cause siku hizi jo, yeah, jo.
Wanatembea tu hiyo design. Wanatembea tu hivyo.
Kwani akina Biden wako na mkosi gani? Yani zao hutokea tu yani. Biden alitokea akianguka kwa ndege.
Zinawafuata tu.
So huyu madhake.
I think kuzeeka pia, kuzeeka plus ilikuwa just one of those ile like amevaa ni a summer dress, alafu akifika Nairobi kwa
Alafu kabla kuna wind.
Ajui.
windy.
So si lazima kutakuwa na msee ataipatia Trump aanze kurun nayo.
Jukangodha kalionekana.
Hiyo wanaenda kuwa fun.
Jodha isingekuwa. Yeah, ulichekile nini ilikuwa a few weeks ago, kuna dem alikuwa ametrend, sijui some HR wa Kenya alikuwa ameambia ati, "Girls, by the way, if you're coming for an interview, wear an underwear." Uliona hiyo?
Sijacheki pia hiyo.
Yeah, jo, kuna dem alikuwa anaambia watu hivyo jo, ni kama dem wanaendaga jo.
Watu siku hizi waga ni komando.
Yeah, watu waendaga commando jo.
Komando.
Yeah.
Unajua dem pia ameenda pia job, unajua pia.
Kuna kitu mademu hupenda hapo hivyo sana.
Hiyo unajua pia.
Ushacheki siku hizi wakidrive ndai wakiwa peke yao kwa gari.
Wanadu?
Skirt imefika hapa hivi, wamejinyanyua alafu window iko chini.
Yeah.
Katwangwe na upepo kiasi.
Pepo ingie.
Oh, hiyo ni riski jo, ni
Let it breathe.
Let it breathe.
riski. Hiyo ni riski jo.
Hiyo ni ngori.
So 'cause hiyo time kulikuwa na ile design ya, kuna time I think ilikuwa TikTok ile, kuna msa alikuwa ameandikia madem ati madem vaeni suruali, tumechoka na kupanguza makamasi kwa viti. Ulionaga hiyo?
Sijaona hizo.
Yeah, hizi vitu unajua ndio kwa msoma vitu za madem, kuna nafikiri ushaiona.
Me I guess vitu I guess kuna different FYP. For you page yetu different kabisa. For you page yetu basi ni different.
Kulikuwa na hiyo jo, mademu anatembeaga akiwa komando mbaya. So ina come to hiyo. So kulikuwa na hiyo story ya Jill Biden, alafu apart from that pia kaa mse wa KU, silikuwa KU, eh? History ya China Square unaionaje?
Niko KU. Unajua China Square? Kwani niko na best yangu kuna usi hapo.
Ushaenda huko kwanza? Oh, okay.
So mimi nimeenda China Square for like 1 year continuous. Anajua hiyo place haijakuwa occupied ever since. Ilikuwa empty. Hata ubangu set OC hapo ilikuwa like shocking juu pale hakunanga traffic. Unaona? Iko chilled, ni poa for OC kwa chilled hivyo, lakini ilikuwa na traffic. Unaona? For hiyo 3 years yenye ilikuwa empty, wangefikiria
Yeah.
kitu sasa wanaongea about, kitu yenye Moses Kuria anaongea about, wangefikiria hiyo time. Unaona? So it makes sense that wasa wamekuja wamecrack. Unaona? Mali ilikuwa literally empty. Imepata traffic because of this one place. Haijakaa hata 1 month, chanza issues. Unaona? Kwangu it makes sense kabisa. Kwangu ni wale wase wali go through the right process kupata licenses na visa of work nini hizo vitu zote, wali go through the right channels. Unaona? Na pale kuna pia employment pale imewekwa pale. Alafu wameweza ku level the playing field in terms of overpricing.
Yeah.
Unaona? So Wakenya wamefungua macho cause pia unapata msee ajaenda huko for no reason.
Msee ameenda huko kwa ameona pale kuna value of do yenye ako nayo.
Mm.
Na sasa pia Kenya pia tunaongea about fact yenye maisha imekuwa ngumu, hauwezi afford vitu.
Yeah.
Unaona? Ule msee amekam just simply because ni Mchina na wasee walikuwa na ma selfish gains hiyo side zao, wanataka saku kuweka Wakenya against them with the wrong reasons.
Mm. Yeah.
Unaona? Mjeka leo wamefanya peaceful protest, eh?
Yeah, nimecheki.
Umeona? But sasa wamekuwa tu brainwashed.
Mm. Mm.
Kufanya ka feel ni kama wale wa Chinese ndio blunder.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Pale hata ukitoa mChinese pale weke Gikomba ama sema unaweka nini Kamkunji juu nini uweke pale, watu watakuja bado.
Mm.
Yeah. 'Cause hata nilikuwa nafikiria.
Unaona? Cause issue ni price,
Yeah. Mm.
issue si ati watu wana space, issue ni price.
Mm.
Toa pale weka watu wa Kamkunji pale, wao watakuja. Ile mall ilikuwa empty for 3 years with no occupant kabisa wa mall.
Mm.
'Cause nasikia hata ili watu walikam kuijua juu ya TikTok.
Juu ya TikTok na pia juu ya value for money.
Yeah. Yeah.
Najua pia vitu zingine pia ulikuwa unaenda huko unachiki, si kila msee ni myang
Yeah.
Mm.
na wasee wangu ndio wamejaa TikTok. Unaona? Cause kulikuwa pia na word inakuwa spread. Na kulikuwa na msee fulani alikuwa anaongea kwa TikTok anasema venye watu huleta vitu huku kwa the same process.
Yeah.
Yenye inakuja Kamkunji inakuja huku.
Mm.
Unaona? Zikikuja zote zitakuwa taxed. Unaona?
Yeah.
How comes ile pale ni 10 times more than yenye imekuja kwa China Mall? Unaona? Tuache tu kushuga, tuache tu kuweka masiasa mali haifai kuwa.
Mm.
Yeah, yeah.
Unaona?
Mm.
Kuchocha wasee. Juu hata msee alikuwa anasema wanafaa kuangalia issue ni venye watasort watu wa Kamkunji.
Mm.
Yeah.
Issue si huku China Mall.
Mm.
Unaona?
Yeah, yeah.
Ule msee tax analipa, kuna employment pale ka crazy.
Mm.
Over sijui 100 and what people are employed already now, even more are supposed to be employed.
Yeah.
Watu wa nduthi wako pale nje. Kwanza kwangu unapitanga, kwangu unapita, ile pesa ilikuwa inajaa mpaka kwa unachiki venye 18 ikijengwa venye ilikuwa inajaa mpaka side of the road.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah, yeah.
Sasa iko hivyo, alafu sasa ni ya bigger field, una field kama KU inakuwa na graduation daily. Hivyo ndio venye ilikuwa imejaa nje na ndani pia imejaa full capacity.
Oh.
Una get point yangu?
Na inamekia KU. Hiyo time inamekia KU do, si ndio?
Mm. Mm.
Ina make KU do buda, kuna watu wa nduthi wako pale nje washafungua seti.
Yeah.
Unaona, nduthi wanakula income bro. Juu pale kuna sawa yangu, mtu amekaa pale kufanya window shopping, mtu amekaa pale kuna kitu yake ndogo ana move out. Unajua hesabu watu wa nduthi, haujahesabu wase wa lofa.
Yeah, yeah.
Juu sasa lofa inajaa kujaa, wase yeye ni aje nishukisha Unicity.
Yeah, yeah.
Unaona? So kuna lot of ways yenye pale is going to generate income for other people as well.
Yeah.
Watu wasiangalie tu Mchinese alikula ngapi.
Yeah, yeah. Because I think business model yao ma Chinese ni kusell in bulk.
Mm. In bulk, yeah.
So wanaangalia profit kidogo kidogo
Exactly.
Kidogo.
as long as wamesell.
Bulk.
Lakini sasa
Yeah, I think ni kitu tushaongea before hata kuhusu wase utengeza vitu locally, especially wase utengeza vitu fancy ka sijui pallet beds nini nini, wao try kuuza kitu moja expensive kucover nini
yeah.
Exactly.
yao yote, then wanaenda hapo wako na kitanda moja for like a whole year.
Exactly.
Yeah, yeah.
Mchinese atauza apate profit ya kitu kaa thao,
Kidogo but bulk.
Yeah, yeah.
but auze hizo vitu 100 of them.
Mob.
Yeah.
Alafu sasa mnakasirika, mnaanza xenophobia, 'cause Kenya haijaikuwa country ya
Manze.
Yeah, xenophobia, yeah.
xenophobia. Sisi tunakuwaga wale watu hatujaligi kule umetoka.
Hatujalingi mahali umetoka.
As long as
Tuna embrace.
So I guess hiyo ni nyingine ujinga ile wameanzisha. 'Cause mi kitu fani ni sikuwa najua juu China Square. Sikuwa najua hata ina exist. So all of a sudden ndio nacheki kitu ime
Imejaa. Bro, nilikuwa napita daily.
Mi niliona last week kukiwa sijui na line ya wase wakitry kuingia,
Buda line
Oh.
line ingine ndefu yani wase, so in fact niko karibu kukuhit up nikuulize lini tunaweza tembea huko hivyo juu inakaa huko
buda unachukua karibu wana kwa saa. Mza tembea mtaa.
Yeah.
tutapata
Walikuwa na vitu poa.
Yeah.
vitu poa poa.
Kwanza vitu za interior design.
Nini ziko huko? Wewe ndio ushaingia.
Kwanza vitu za interior design. Sikuingia. Funny thing ni sikuingia. Sikuingia ndani.
Oh.
Nimekuwa round cause nimekwambia boys wangu kuna usia hapo.
Mm. Mm.
Nimeingia round but sikuingia ndani.
Mm.
Cause mimi nilisema siwezi panga hiyo line.
Oh.
Oh, kuna like kuna panga line kuingia.
Kuingia, yani geti imefungwa, wase wanangojea geti ifunguliwe.
Sikuingia. Kuna time ilikuwa
That's like kwenye hiyo video walikuwa wanasema it was like around Maybe around 6 a.m.
kuna hiyo time
or something.
Yeah.
Walikuwa wanangojea gate ifunguliwe ndio waanze kuingia.
Na niko sure kuna wase wanaenda kubuy vitu ndio wauze,
Exactly.
Si ndio?
si ndio?
Sio wasa
Yeah.
Yeah, so hii story nani anasema ni upuzi tu.
wanafanya hivyo? Wasa walikuwa wanafanya hivyo?
Yeah.
Ah, kwanza the first days wasa walikuwa wanafanya hivyo. Juu walikuwa na a lot of women product, masticons, manini, ma nail polish, hizo vitu za ma makeups.
Mi nilikuwa najua huko.
Walikuwa nazo kwa wingi. So hata wase wa kwanza wenye walikuja hiyo mtaa walikuwa na buy in bulk. Ndio msee aende akiende apate profit yake.
Akinde.
Niko sure hata my electronics. Mi kitu ilikuwa nanipeleka huko, nilikuwa najua it's China, that means electronics zitakuwa huko za ajabu.
Electronics ziko sawa, walikuwa na very good vitu za interior ziko poa.
Yeah.
But I hope watasort. I hope Wakenya wata look over that because they I pia poa pia internationally.
Inajua I think ile kitu ina happen saa hizi, kuna msee I think alikuwa breakdown Gaitho. Kuna msee fulani hapo waganaitwa Gaitho, ni msee tunajua mi na Zack. Alikuwa na breakdown anasema hii ni juu ya kuprotect private interest.
If not,
First of all, ma minister, ma cabinet wanataka bribe kutoka kwa kamsee, but apart from that ni ile hao wenyewe wako na interest kwa the import business. So ukianza kuimport vitu na kuzisell cheap, eventually utawafikia. So hiyo ni kitu wanataka kui nip it in the bud before you,
Actually huo Womso unasema ndio mwenye the same person mwenye naongea about. Cause ukisikia hata point nakwambia ziko similar to that, cause pia ndo tulikuwa naangalia na mwatchingi sana.
Oh, unajua Gaitho? Okay.
Anaongeaga point za maana, anasema venye mabillionaires wengi ni ma importers tu.
Yeah.
Ni vile tu walitafuta njia wana price vitu wakijua hakuna venye, unaona.
Yeah.
Sasa competition imekam inapatia wase real value of ile do yenye umetoa. Sasa inakuwa unfair competition.
Kwa saizi wameseize vitu worth 50 million ati ni counterfeit.
Unaona? Nimesikia. Nimepita leo hapo pia nikikam. Nimeona kumejaja, so sijui kuni kunaenda. Sijui kunaenda aje.
Wameseize, gava imeseize.
Leo leo tu.
Yeah. But sasa unajua shida ni I hope tu umsee ana line ya Jinping.
Leo leo tu.
Unajua bado tuna deni ya China, na kitu moja ma Chinese na wa respect is they guard, yani the Chinese protect the Chinese. So nisha hii word ikifikia ule president atauliza Kenya, jo ni aje jo, ni nini hapa, nini inaendelea hapa? Bado mna deni yetu. Kwa sisi wamekuwa kitu deal na sisi na kid gloves kabisa.
Aongeleshe Ruto.
Unachiki kitu wanafanyia Zambia, Zambia wali take over tu. Yeah, so wamekuwa kideal na sisi na kid gloves. I think itafika level sasa Jinping atakuwa like, wacha sasa ni deal na sisi roho safi.
Vizuri sasa.
Alafu apate ni ule ni nani anaitwa nani? Ule msee wa the foreskin misleads the mind. Sa hiyo China kumejaa ma foreskin mbaya, atakatika naye mbaya. Sioni kama kuzi ndio ujinga anafaa kupeleka huko China. Enda sasa uargue vile uko na argue hapa Kenya, enda ukaambie Jinping your foreskin is misleading you.
Enda ukaargue huko. Mi my biggest fear ya hizi maprotest wakizitake be serious hivo, the fact that pia sisi tuko na watu huko China and we've seen in the previous ninis they are not treated the best without any provocation.
Alafu sasa yeah.
Alafu sasa hizi wa provoke, what do you expect to happen huko nje? Watu wetu wale wako huko watamistreatiwa vibaya sana.
Kweli.
So lazima pia tukuwa tunaangalia vitu zingine hizi.
Yeah.
Anyway.
Alafu ubaya wa China waga hata mistreatiwe, US aingiliagi. Cheki China saizi iko na kamp ya Muslims. US haijadu kitu yote. Ingekuwa ati ni Kenya, sasa wangekuwa fungeni hiyo camp.
Yeah.
But ila China nakuwaga, oh, we condemn it in the ile za Kenya, we condemn
Za mbali tu.
In the name terms possible.
it in the strongest terms possible.
Za mbali tu, lakini
Karibu Jesus aletwe hapo. In the name of Jesus.
Yeah. So kumekuwa na hiyo. Mi sikuwa najua juu ya China, hiyo China Square. Nimekaa mtu nika nini?
nimekuwa hapo for 3 years, hiyo place imekuwa empty. Bro, imekuwa empty mpaka hata ilikuwa very big loss kwa KU. Juu ni mall ya KU, ko next to KU.
Iko ndani ya KU ama iko next to?
Next to KU.
But I
Next to KU.
Oh.
think ni land ya KU, si ndio?
Yeah.
Cause oh, ni.
No, ni ya KU. University ni ya KU.
Oh.
So for the longest time imekuwa loss. This big company imekam, wameamua wacha wa invest, wacha wafungue mall yao. Ni kata venye alikuwa anasema Carrefour ni ya France. Si ndio? Sema Carrefour ni ya France, kwa nini hamleti issue na Carrefour?
Yeah.
Unaona?
Ni bribes tu wanataka. Utapata maybe
Wanataka tu bribes. Alafu at the same time sasa wako na chance ya kumanipulate emotions,
yeah.
The Kenyans.
So wana take advantage of that. But ka ushaenda huko unajua there's no, ile tu ni mall bro.
Yeah.
Ilikuwa tu mall.
Ilikuwa tu mall tu yenye imeenda viral kwa social media, wasee wameenda kucheck hada ni gani, unaona?
Mm. Mm. Yeah, mi nilikuwa interested.
Wasee wamepata vitu zao poa. So unafaa kuangalia venye utadeal na hiyo situation from ile side. Ile side utafanyaje wala wasiweze compete nasi?
Mm.
Juu wala sana go through the same customs, wanakuwa charge the same inaitwa tax,
Mm.
Yeah.
unaona? Alafu because they are bringing a lot of income, inamaanisha tax pia inaongeze.
Yeah, inaongezeka.
Mm.
So it didn't have any basis according to me.
Alafu the fact wanasema ime affect Nyamakima.
Mm.
Mi vile najuaga Nyamakima in my head, si place naenda kununua nguo na perfumes na nini.
Mm. Mm.
Ile ni place mostly mi najuaga Nyamakima for kitambo ilikuwa place kwenda kununua unga, kununua mahindi, kununua, sasa sijui ka imekaa ikachange that much mpaka wanauza maperfumes huku.
Mm. Mm.
'Cause pale walikuwa wanauza perfumes, ka siko wrong, nimecheki walikuwa wanaonyesha zile mabootleg ziko hapo.
Mm. Mm. Mm.
So Coco Chanel ni cook something, but as long as cook inanuka vizuri, weba tu cook yako na uko sawa. 'Cause machinese unajua wachekagi au waliangalia kila kitu wakajua how can I make a cheaper version of this.
Version of this, yeah.
Yeah, so nichekijo kuna Coco Chanel ya madem 300 shillings jo.
Yeah. Mm.
Yeah. So Coco Chanel,
Sana no. Sana no.
I think Coco Chanel the same size inakuwaga like around $200.
Mm. Mm.
So ni 30K.
Mm.
So kitu ya 30K wanakuzia 300.
300.
Chinese pia wachekaki. But I don't think akina nani wanaifight juu ya hiyo.
Mm.
Wanaifight juu ya
Venye tu mseto alisema kuna tu ma selfish gains hapo ndani. Watu wasemi.
unatengeneza do na hauna nini. Oh, okay. So nini, I think juu tuko tunabonga juu ya KU, acha tubonge juu ya education kidogo, eh. So uli grow up mtaa gani?
High-rise.
High rise. Hii high rise gani?
Hii high-rise hapa.
Oh, okay. Unajua kuna mbili, kuna moja ya KJ.
Hii high-rise ya Butros hapa.
Oh, okay. Oh, so oh.
Uliona interview ya Butros?
So hii high rise ya Butros.
Hii high-rise ya Butros hapa. Hapa Nyayo High-rise.
Na Primo?
Mbagathi Road. Madaraka Primary School.
Oh, Primo ulikuwa na mada. So, ilikuwaje? Mlikuwa mnatandikwa hiyo chuo ama ilikuwa?
Alikuwa anatandikwa bro. Kuna natandikwa.
Yeah. Oh, 'cause I think yenye hii hapa naenda kujajiwa na wife. I think wife Primo kuna time ameenda hiyo chuo yenyu hiyo mada.
Mm. Mm. Mm.
'Cause aliniambia like one of the cases ile happen time yake, or at least ni chuo ilikuwa around mada.
Mm. Mm.
Tukuna mode alichukua studio akamrusha kwa wall ati mpaka omkidi akaumia design mode ilibidi ago on the run.
Ah.
Yeah. Sasa sijui kama ilikuwa hiyo chuo yenyu.
Ah, hiyo si yetu hiyo.
Yeah.
Hiyo si Madaraka.
Mm.
Ya mkuwa violent hivyo.
Madaraka Primary School.
Yenyu ilikuwa violent hivyo.
Ah, si. Ilikuwa mnapigwa tu.
Punishments zilikuwa gani?
Tulikuwa napigwa tu.
Mnapigwa tu. Sasa tu kupigwa, sikumbuki zingine.
Eh.
Yeah, but see, 'cause umebega
Nakumbuka tu kupigwa.
Mm.
Kunil kwa parade time yenyewe. Ile una kneel time mpaka yani mguu ina. So una get.
Oh, okay. Sia tukuaga na hiyo, 'cause mi tulikuwaga Olympic Estate. Olympic Estate ilikuwa tu kutandikwa mzuri alafu rudi class. Hakukuwa na time ya kunil for long 'cause you need to go and
Mm.
Lazima usome.
lazima usome. Yeah. So kulikuwaga hiyo. Na sasa ilikuwagaje? Nyinyi mlikuwa na zile ma preps za after school ama ilikuwaga tu?
Ah, no. Just my primary school life haikuwa na a lot of complications, ilikuwa tu boring.
Ningefurahia kwenda hiyo chuo. Yeah.
Hakuna story interesting hapo tunatafuta.
Yeah. Azizi, but na I find interesting like, 'cause then ulimo. Na nilikuwa chini na mso ulimo ndio mtaamini jo ile place.
Eh.
Wamepitia
Eh.
Ile tulipitia jo. Na seko?
seko lilienda highway.
Oh, highway. Oh, ulikuwa na Oscar Sudi. Okay.
Highway high school hapa tu. Ndio kwa maana hii area yako naijua sana.
Yeah. Hiyo joke yangu ya Oscar Sudi imekupita.
Oscar Sudi alikuwa huko.
Au kusikia alisema alikuwa huko jo.
Alikuwa highway pia, different years.
Like way before, 'cause I think according to records he's in his 30s, eh?
Yeah.
Aje hivyo? So inamaanisha
Mi niliingia 2010.
yeah, highway. Oh, so maybe alitoka, yeah, I think ka uliingia hivyo then basi alitoka 2009.
2010 to 13.
Mm.
Ka ni msa wa 2009, ka uliingia 2009 alitoka 2008.
Yeah, so yeah.
Sikumpata. So tulikuwa tunatembea
Yeah.
Mm.
kutoka Aires mpaka highway daily.
Oh.
Hapa tu kwa nje.
Yeah.
Yeah.
Nje ya studio hapa.
Oh. Buda na wait ilitoka wapi jo? Hizo.
Wait ilitoka after basi sikuwa hivi at all. Ilikuwa hata ukiangalia video zangu za kwanza, unajua mi I think like kila
Ilikuwa
Ukiona video zangu from mwanzo utaona like the process yote. Hata hiyo time nilikuwa nimekonda, utaona kila kitu.
Yeah.
Tulikuwa tunatembea tembea hapa, tumetembea kwanza from high rise to Madaraka Primary School for 8 years.
Yeah. Oh.
Tumetembea hadi shule. Alafu sasa now from high rise bado mpaka highway bado another 4 years kutembea. So hii barabara Mbagathi Road nimeipiga 12 years clean.
Yeah. Oh, so kulikuwa natembea inamaanisha kuna masiblings walikuwa bigi walikuwa naenda nao ama? 'Cause class kutoka class 1 ni tricky kutembea peke yako.
Kutoka kwa primary.
Oh, okay. So kwa familia we ndio which born?
Katikati.
Oh, uko katikati. Okay, nanyi wote mlienda family 8.
Family of 8. Madhangu ako na 8.
Mother moja.
Eon madhangu. Bado kuna step 9.
Hey, damn. Yeah. Hey. Hey.
So ukihesabu ni ngapi?
17.
17 jo.
Alafu sasa ongeza wale
Amjui.
I guess.
relatives.
Yeah.
Si wenye hatujui relatives, so nafika kaa 20.
Yeah. Oh,
Very much.
Mi nimeishi kwa big family.
'cause mimi mother pia alinini watu wanane. But out of watu wanane, wawili hawakusurvive at least long enough ku live. So wale tulisurvive ni sita, but yes, mother aligive birth to 8 kids, and that's kitambo watu walikuwa na nini hicho.
Yeah, ndio kitambo ilikuwa survival tactic.
Na sa buda kwani alikuwa na do nini kufeed mtu 17 sini?
Buda mfanya architecture.
Oh, okay.
Buda ni architect.
Yeah.
Madhangu ni tailor. Perfect romance stories, unajua.
Si ndo nashindwa jo. Yeah.
Perfect romance story.
Nashindwa jo. Watu wawili wanapatana wapi jo?
Perfect romance.
Walipatana wote ama na hii?
Sijapata details mingi about your love life yao.
Yeah.
Tujakanga chini tukadiscuss love life.
Yeah.
Ya wazazi.
Oh, but wote bado wako?
Wote wako, wote wako.
Yeah, unafaa kuwauliza jo.
Thank God. Thank God.
Wauliza jo walipatanaje jo? 'Cause hiyo nini? But I think kitambo ilikuwaga hivyo, 'cause sasa ilikuwa inabidi mother kuwe housewife, eh?
Yeah.
Yeah. So na
Amadhangu alikuwa anachapa job.
si ndio jua ni tailor, but kiasi ni yeye ndio lazima afike mapema.
Lazima, that's true. That's very true.
Madhako ndio wife mbigi ama mdogo?
Second wife.
Oh, okay. Yeye ndiye aliharibu nyumba. Mwenje wa save.
Sasa ni hivyo.
Yeye ndiye alikuwa
Kwa sababu ashaniambia yeye alikuwa anajua.
Oh. Oh, okay.
Alikuja tu kufind out.
Nye mabuda zetu jo.
Haikuwa intentional.
Hapo mabuda zetu ilikuwaga ukishaingia box umeingia box. Hawezi
Yeah.
throw.
Haikuwa intentional ati acha ninge karibu hiyo nyumba azizi.
Hawezi, aunge throw ka tantrum. Of course na kuenjoy kikam tu kuharibu nyumba, cause that was, so unajua,
Of course, of course. Unajua sasa hivi tumegrow, tunaelewa hizo vitu.
yeah.
I think ungeniambia kama mimi ni myang, kwa nimejam.
Cause yeah.
Ningejangora niambia nini, lakini sasa hii as a man naelewa.
Saizi tunaelewa. Ukipata ati ukisikia unajua kitambo ungewa, mecheki buda yako na akadem fulani ingekukatia.
Unajangori. Unajangori.
Unakaa mnakuwa mbigi jo, unaona?
Mamangu aje.
Yeah. We, msemaga like you become a man when you realize your mom was just a girl that your dad liked.
Yeah.
Najua. So from hapo unaanza kunotice buda ilikuwa inabidi I go through 1 2 3. Hey, but hiyo so nyi wote 17, buda ndiye alikuwa anasimamia kila kitu.
Ebola kwa somo kila kitu. Namshukuru sana.
Hiyo ni poa, hiyo ni poa.
Ali make sure kila msee ame go through basic education. At least primary, high school. Alafu pia alikuwa pia kulikuwa na good morals kwa nyumba ya kujituma.
Yeah. Na saizi family zote mlikuwa high rise?
Tulikuwa areas nyumba tofauti.
Yeah. Next to each other?
No.
Yeah.
Mara ya kwanza mi nikizaliwa tulikuwa tunaishi as one in one house.
Yeah, okay.
One two bedroom hapo Hairo. So family zote. So madhangu kuna room moja, madhangu mwingine kuna room nyingine.
Alafu watu mnalala sitting room.
Watu wa sitting room ni hiyo time mimi nilikuwa last born.
Yeah.
So mimi nilikuwa privilege ya kudoze na madhe
Yeah.
kwa kitanda ya madhe. So at least your time.
Yeah.
So alafu tukakuja tukahama. Tukaingia Kibera.
Yeah.
Tukaishi Kibera for some time, tukaishi Kibera for some time, tukarudi tena High rise sasa.
High rise.
Sasa na different house.
Oh. So Kibich mlienda pia kaa family mbili?
Ah, moja, madhe.
Oh,
Madhe alijam kidogo aka kamwacha ende ajitafutie. So tulikuwa naishi nyuma ya stall yake. Ilikuwa hapa sasa nyuma. Nyuma ya mahali anapiga biz. Sasa tulikuwa tunaishi nyuma sasa.
Yeah.
Alafu akatoka hapo akaingia Hairo bado kivyake. Buda toka kachap. Mzae toka kachap kwa sababu tuliingia tena Hairo sasa ikakuwa tena from nothing. Ndaka tulikujanga kwa nyumba na ilikuwa table moja round mpaka sasa I think madhe ako nayo. Table moja tu round imekaa kwa nyumba yote. Na mnalala na vyombo. Unaona? Alafu madhe akabaibai vitu vitu mdogo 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 mdogo.
Yeah.
Buda kama akachap.
Oh, hii hustle tu ya tailoring, eh?
Ya solitaire tailoring.
Ushaifikiria juu ya mamadha zetu jo, naonaga ni kama alikuwa anajua kuhandle do. 'Cause pia mi mother alikuwa na hustle zingine ndogo, nashindwa alikuwa naduaje nazo vitu.
Alikuwa anajua. Alikuwa anajua anaweza kuwa.
Yeah.
Walikuwa rada. Walikuwa rada sana.
I think kuzakukuwa na pressure ya social media. 'Cause I think hiyo ni kitu susahau. Mamadha zetu mostly tukiwa meet walikuwa kwa hii age ya madem tunaona social media. Kama madem wako like in their mid 20s, early 30s, 40s. Madem wanajuaga every time ni ch, ch, ch. So huwezi chapa picha na nguo moja.
Kweli.
Lazima ushinde ukibadilisha. But sama madha zetu kulikuwaga na ile like hakuna hiyo pressure.
That's true.
Social media imeharibu jo.
Imeharibu mbaya.
Yeah.
Imepatia madem pressure. Madem wanataka pia kukaa fiti venye bishi zao wanakaa, unaona?
Yeah.
Kwa sasa unajipatia tu pressure wenyewe. Hakuna mtu atakuja kukwambia, hey, unajua lazima ufanye hivi, ni wewe tu mwenyewe unajipatia juu unaona pia social media, unajua sana post their best lives, their highlights of the day, of the week, of the month.
Yeah, unajipatia pressure.
Ni mtu anaamua kupost. Naweza utaamua sasa kujijudge na highlight ya msee mwingine.
Yeah, inakuwa ni tricky.
Highlight ya msee inakuwa ni tricky kujaribu ku match up to that.
Yeah, alafu kwanza ile time waga tricky ni time dem wa kawaida anaanza kucompete na maceleb, cause it's a whole different thing. Cause ka history ya couples kupostiana huichukuagaje?
Score against it at the same time.
Yeah, cause ya maceleb mu understand, cause 90% of the time ni business.
And bees.
Yeah.
Kuna wase wengi wa date in actual sense.
Yeah.
Bees tu tunapiga.
Azizi, mi kwa nasema kuna maceleb najua even married wale wakipost ni biz. Huwaga na shida na like people who are not celebrities, wale it brings no financial value, wakipostiana consistently to that, cause una expose your private life to are you feeling hivyo?
Value, oh. Huwezi monetize. Na feeling hivyo, alafu pia somewhere pia na feeling kama una try to prove your point.
Yeah.
Unaona? Una try to prove your point.
Cause like one of the things ile niliona nilibaki nimecheka kabisa, cause ilikuwa ad and that ad worked perfectly. Yeah, umecheki ad ya nani wakiadvertise Raha Fla, ni Bahati na Diana, ile amevalishwa kabiba alafu anapatiwa dish.
Sijakuwa rada.
Yeah, so kuna hiyo ad ile anapatiwa nini, unaona tu kamera vizuri kabisa imezoom in kwa Raha, alafu wasa wanaipost wako cheki vile msee ni fala.
Sijakuwa rada hiyo.
Like that ad.
Watu wajua wana post ad.
Yeah, like kama mimi ni mtu wa Raha niko like, wacha tuongeze pesa jo.
Acha tuongeze do.
Kitu imesambazwa.
Kuna value.
Yeah.
Wale wase walikuwa wanasema sijui tutag nani, tutag Kibe.
Yeah, atandike like they are making money.
Kibe, I'm like they are making money.
Like I feel ni kama watu hawaja notice vile social media ina work. 'Cause imekaa ikakuwa nini sana. Na alafu ni kitu moja nilikuwa nimekwambia hata before tuanze show, like ikikam kutengeneza ads waga nimekuheshimu sana jo buda. Jo chapaga ads zingine jo.
Nashukuru baba. Nashukuru baba.
Like one of the funniest nishaiona ni ile yako na useful idiot, ile akiwa ka cockroach.
Useful idiot.
Hiyo kitu ilikuwa kali.
Ni gani?
Hiyo ilikuwa challenge mbaya.
So ile design ati vile ukiingiaga keja na dem, hiyo time ndio tu cockroach wa mwaka kupiga round. So this time ni msee amevaa t-shirt imeandikwa cockroach.
Cockroach.
Iko tu. So anakatia. So nimecheka. Then the ending unachikia msee iko na bacon. Unajua, oh, ilikuwa ad ya bacon.
Baigon najo ilikuwa ad.
Hiyo ilikuwa kali.
Hiyo ilikuwa challenge basi. Unajua tulipata hiyo job ya Bacon. Alafu the whole time unajiuliza,
Tutaichapaje?
nasukumaje? Nasukumaje kitu ya insects manze? Unaisukumaje?
Alafu before that, my biggest challenge ilikuwa scope, cause mimi najiuliza na advertiseaje trading manze aje sasa, unaona, kwa video ikuwe funny.
Yeah. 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 Mm.
So after sasa hiyo challenge ya scope ndio sasa ikakuja saa big sasa ikakuwa manze itakuwa aje.
Yeah.
Alafu hiyo time niko na advantage ya I watch many many creators wa Kenya, outside Kenya, the world.
Yeah. Mm.
I think nimewafollow sana,
Mm. Yeah. Yeah.
a huge percentage.
Mm.
So unachukua pia inspiration hapa na pale, unachikia ni aje tunaweza chukua character hii ameende tuanimate kwa msee, so tutapata pia ideas mingi based on that, cause unaangalia pia in terms of ku view, si wasi wengi wanaweza view ati mende in actual sense.
Mm. Yeah. Mm.
So hata tukiamua hata kuweka hapo kaka image ama tukaa hiyo, itakuwa very hard kuuza hiyo kitu kaa funny, unaona, itakaa tu fake.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. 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 Mm. Mm.
But tukiweka uso wa msee pale itakupatia chance ya kuweza kucheza nayo, unaona.
Yeah, itakuwa fun. Mm. Mm.
Kuna hata videos kadhaa pia tulifanya on top of that zingefaa kuendelea.
Mm. Oh, okay. 'Cause kwanza vile hiyo mende hutoka chini ya kitanda jo. So kadem kako hivi alafu mse koko.
Client alifurahia mbaya.
Eh.
Client alifurahia mbaya.
Yeah, hiyo kitu ilikuwa fun.
Hiyo ndio first time nilipata client akitafuta namba yangu personally aniambie, hiyo
Mm. Mm. Hiyo video ilikuwa funny sana.
video naye muli think outside the box.
Yeah, kwanza vile pia kitu ilinichekesha ni vile huwa nani useful vile ilifikaga ile time ati sana za kubonga na dem iko like, hey, dem yo, karibu kwa nyumba yetu.
Yeah.
Fo naangalia nyuma jo naona bacon jo iko like z jo akaezi fika hapa. Alafu ina nini alafu na guess nini place kama high rise vile kuna mtu mingi niko sure roach ni mingi kibao, eh?
Yeah.
Si ndio?
Kulikuwa na hiyo experience.
Mm. So mko mna deal nazo aje?
Of course.
'Cause kitu waga mbaya na maneiba wakiwa wengi kuzimaliza ni next to impossible.
Yeah.
Kulikuwa na somo fulani, kulikuwa na neighbor wetu fulani alikuwa na kwa airport.
Mm. Mm. Mm.
Airport kuna insecticide zingine zenye hizo sasa ni achana na hizo vitu.
Oh. Mm. Yeah, yeah.
Hiyo inapiga hivi nga, hautaiona trace of mende kwako.
Mm. Yeah. Oh, okay.
So akatu supply.
Mm.
Au hauwezi ona trace.
Mm.
Ai, hiyo nika inaua, alafu nikaenda piga pia bodi. Nikaenda chora pia bodi na pia mende.
Yeah.
Nika inaua alafu ni crazy.
Yeah, yeah, yeah.
I think ndio watu pia kwa airport, so nilikuwa na control.
Yeah, oh.
Kulikuwa na njia yenye alisupply, kapiga once, hiyo ndio story ya mende za week.
Mm. Mm. So alisupply like kila mtu yo.
Hiyo mtaa kabisa. Supply ya madhe.
Oh, yeah, yenyewe saa ujali.
Aka control your situation, kaisha hiyo design.
Mm. Oh, 'cause mi nishaishigi keja ile landi alikuwa naduigi hivo. Nkele place yangu Ngara.
Yeah.
Landi alikuwa natumagao ma nini like once walikuwa natokeaga like once a year. Na huko unaziona anywhere.
Watu wa fumigator kama.
I don't, afu kwa ingine hata hainuki hata kwambii sijui ilikuwaga msana kama na ikatu kwa kona kidogo tu hautaiona kitu
Yeah. Yeah.
I think ni similar.
yote.
I think ni similar.
Mi
Mm.
I think ni similar.
kuna moja mother aliachaga kwa hao kitambo.
Mm.
Saa shida ni sikumbuki jina, hata singejua jina kwa zilikuwa imeandikwa in Japanese.
Yeah.
But ni burungo inakakaa zile ma firecrackers tulikuwa tunawakishanga za kunini.
Mm.
So hiyo ni burungo ulikuwa unafunga madirisha, unaiwakisha alafu unatoka nje.
Mm. Mm. Mm.
Inatoa smoke, inajaza smoke ndani ya hao.
Yeah.
Any type of bag that was supposed to be in that house zinaisha.
Hiyo ni interesting.
Yeah.
Hiyo ni interesting bwana.
So ukiingia unafungua tu madirisha inatoka nje. So nilikuwa nazo kama nilizipata kwa box zikiwa tatu.
Yeah. Mm.
Nilikuwa nazitumia at least once a year. Alafu vile ziliisha, si unajua tu kama kawaida ndio unaanza kumbuka ninge keep moja at least nikitaka kuorder.
Mm.
Sasa unaangalia jina but
Yeah, yeah, yeah.
Angalia venye.
sikumbuki jina.
Yeah. Juu siku hizi juu ya online at least unaweza get vitu zilikuwaga.
Unaweza iget. Ilikuwa ina, yani mpaka ilikuwa inashtua juu unaweza fikiri hao inawaka moto juu zikianza kutoka sasa nje ya madirisha unaona tu ni kitu inakaa smoke.
Yeah. Mm.
Unashindwa, kwani nyumba inachomeka?
Mm. Mm.
Kuna kufungua mlango hivi nikapata kiko ki cloud yani.
Mm.
Ai, vitu zilikuwa huko ndani, mende sijui nini, unazipata tu zimelala upside down kwa nini?
Zote zimetoka. Oh. Zimededi jo. 'Cause hizo vitu waga ni stress jo. Yeah. So hiyo nini nilifind ikiwa funny sana.
Interesting.
Ingine yako pia ya things we are allowing in 2023.
Yeah, scope markets.
Yeah, ya Scope Markets. Hiyo pia ilikuwa kali.
So alafu nini maclients hufanyaje? We ni mtu wa kuapproach ama una approach hiyo?
Ani ku approach hiyo tu.
Yeah.
Ukienda ku approach client una lose value. Cause wewe ndio umemwendea.
Yeah. So yeye ndiye ana hold the cards.
So kuna agency na contact, natuma rate card client, alafu client sana wanakubali ama wanakataa ama wana bargain.
Yeah. Yeah, 'cause muchekigi ma rate cards online siku hizi watu wanajichocha jo.
Mbaya. Nimeona hizo rate card we.
Yeah.
Watu wanatoa kule hizo pesa.
Kwanza hata before nini, hiyo story ya rate card imefanya nikakumbuka kitu ingine. Hii story ya nini? Kenyan Grammys unaichukuaje?
Kama kama gonna discuss, nasema wenyewe first of all, na feel kama wanaume kiasi tuko kidogo pale.
Yeah. Oh, okay.
Cause total ni how many women?
Oh.
There are six women, two men.
Six women? How many men?
Two guys, eh?
Eh. Jimmy Gathu na Churchill. Hakuna watu wengine?
Peke yake, kuna mtu mwingine.
Eh.
Kuna mwanaume mwingine pale.
Oh, okay. Yeah. Okay, but sina nijo ababu jo, siko surprised.
Yeah, I mean like what ulikuwa una expect?
So hiyo ni factor consider. Alafu sasa secondly, siwezi kuwa against wasee yangu kupata job juu anyway.
Yeah.
Pia nipatie hiyo job naichukua. So issue si wasee wa young. Issue tu ni ile inclusivity. Juu pia unajua pia saa zingine pia tukisema utachukua watu wako na ma masters manini manini. Unapata saa zingine pia wasee pia wa understand kitu yenye creative wasee ana go through. Wa understand wake up podcaster tuna go through sahi. Unaona? So kuna rights mahali fulani, lakini pia kuna
Oh, funny enough, mi sikuwa najua hivyo, 'cause mi ile kitu nilikuwa na find ikiwa nilikuwa na feel ni kama age wamechukua the older people more than the young people. So I think like the youngest person, yeah, the youngest person hapo I think ni Azziad, si ndio?
in terms of Churchill.
Alafu after Azziad, when I look at everyone else, na feel ni kama yuko on the, lazima uget this gengetone crowd, 'cause hao according to me wame revolutionize industry ikicome to music.
Industry. That's true.
Alafu pia wase wa young akina nyinyi mme hii ingine pia mme revolutionize ya, how can I call it, ya social media and what.
Creative.
So for someone to go for 40s and 50 year olds and forget hapa chini, 'cause yeah, I think I'll go for age group yake watu wanajua. Yeah.
Hiyo pia ni different angle ya kuiangalia. Because mimi nilikuwa naangalia in terms of gender.
Yeah. Oh, okay.
Gender equality.
Okay, mimi nilikuwa naangalia sana sana in terms of like impact. Hawezi niambia unataka kucreate kitu kaa hiyo na mtu kaa Abel Mutua hayuko anywhere involved.
That's true.
Yeah. So film.
Like huyo msee ako na impact yake can be felt everywhere.
That's true.
Yeah.
That's true.
So kuna vitu zingine, as much as the direction ni poa, maybe personnel wise wange
Yeah.
Nikalichukua tu wase tu kwa circle.
Because apart from Abel Mutua, I think another person nimekuwa nimeanza kurespect lately, like now ile unajua unatekiga a step back, like I already respected the person, but now I'm even respecting them more, ni huo Diana Bahati. Nimekuwa nikicheki tu like udem, like her claim to fame ni wife wa msee fulani, but under that she's come and created this very big brand that for watu kama sisi wale tuko YouTube, tukiangalia revenue wise tunaweza ona udem anaingiza revenue ya
I mean, yeah.
Dopo.
YouTube, anaweza kuwa anaingiza mob kushinda chali yake, 'cause unajua vile ngoma work.
That's true. That's true.
'Cause ngoma lazima urelease, hawezi release ngoma kila siku, lakini hizi video zake za oh, napika na hii, napika na hii, hizo ni unacheki.
Yeah. Yeah.
So watu kama hao ndio lazima ujue. But sasa sijui Grammys, I don't even know what's the end, like what's the end result?
What it's about. You
'Cause kama wewe saizi ukiulizwa what do creatives need, is it an award show? 'Cause I don't feel like we need an award show.
don't need an award show.
We una feel tuna need nini?
Creatives no need creative space
Yeah.
ya kuweza ku do content. Support in some way, because kuna wase wenye wana lack.
Even the basic to be able to create. Mentors pia. Unaona?
Yeah.
Recognition from hizi platforms zingine.
Yeah.
Because unapata kama YouTube, TikTok, nini hizo platforms. As you put enough in Kenya vile zinaput huko majuu.
Yeah, yeah.
Unaona? Ile effort yenye wanaput towards creatives huko. Na ile respect wanapatiana. Unaona?
Yeah, yeah.
Ka ile ya Meta wenye unachiki Crazy Kennar alienda na Kwambox.
Yeah, yeah.
Wacha tu watu wawili. Unaona? So vitu kama hizo, so support pia from
Yeah, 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 ina make sense.
Mi naonaga Meta inafaa, kunafaa kukuwa na some type of government intervention yani. 'Cause hatuwezi kuwa like on Facebook, ile content Kenyans wanaeka Facebook saizi ni ridiculous.
Yeah.
Yet as a Kenyan you still can't monetize easily on Facebook.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
You have to go through like back channels, vitu kaa hizo. I think hao wanafaa kuhitiwa na some,
Yeah, yeah. Yeah, waambie hiyo design either to increase tax yenyu ya hapa ama mwanze kupatia ma creatives and then tukue na kusasa ma creatives ndio sasa ile do tutalipa tax sita come back to nini.
yeah, kuinclude, yeah, even if it's a small amount.
Yeah, I think hiyo inaweza kuwa nini.
Yeah, 'cause mazee, ile kuna content ziko mob Facebook yani, but zote ni ziko tu
Yeah, yeah.
Ziko tu.
free, yeah.
Yeah, yeah, si monetized.
Si monetized.
Alafu nini hiyo kitu imefanya nikafikiria vile Sakaja alisemaga tunza shoot tao, eh? Ushafikiria kushoot kwa CBD?
Sijafikiria kushoot kwa CBD.
Yeah. We nini za fanya usishoot CBD? 'Cause mimi catch me dead John, nimewekelea simu yangu. Nimetoa simu hivi CBD security si ndio?
Same thing too. Same thing too. Same thing too. Security.
Yeah.
Lakini shai shoot CBD.
Yeah, yeah, yeah. Lakini mlikuwa rada, niko sure mlikuwa rada mbaya.
Shai shoot. Kuna video fulani nilifanyanga ikaenda viral. Time tu ya corona ilitokea.
Yeah, yeah.
Yenye msana anashuka kwa mat tu hivi bila, anashuka kwa lofa bila mask.
Yeah.
Anabebwa hata before hata ashuke kwa ground hivi. Shabebwa. Nilifanyanga hiyo video ikaendaga viral mbaya.
Yeah, yeah.
So nisha shoot tao, but at the same time ni ile kushoot kuondokea.
Yeah, yeah.
Cha cha.
Yeah. So I think kushoot tao lazima ukuwe in cahoots na tuseme one of these like akina tujava tu nini. So una shoot camera ikiwa hiyo side yao huko ndani, nyie ndio umekaa nje.
Yeah, jo.
Alafu mnawapatia shout out after kushoot. Juu ukiweka simu nje
Yeah.
Unaweza ti.
itafagiliwa.
Yeah, Kenya huwezi weka ati uchukue simu yako iweke hivi alafu uende vile wase uweka alafu unaenda kudance. Unaweza shangaa.
Unaweza shangaa hapo, unaweza ti.
Yeah, yeah, yeah. 'Cause I think musemaga Nairobi si unsafe till we come to phones. Juu kama mwaga rada na phone kabisa. Like kuna places, kuna places siwezi nini.
Kwa sababu simu yako ni ya power.
We u pick tu phone place yote. Like ukitembea katikati ya tao umepigiwa simu, place yote una pick.
Unajua hata siingiangi, honestly speaking.
Yeah, yeah. Lakini time tuseme uko tao na uko
Ni kwa tao definitely siwezi pick tu simu tu hiyo design.
Nyamakima. Uko Nyamakima, the land of Chinese.
Unaingia kwanza kwa store hapo.
Yeah.
Unaingia kwanza kwa store hapo mahali kuna M-Pesa. Unashikia simu huko ndani. Ndio utoke tena.
Yes, unacheki. Yeah, 'cause mi huwaga na zile za wacha tu nilenge, ndajulia huko mbele.
Sa mi ni opposite na huyu mzee. Place yetu iko na M-Pesa tao zingi unless ni building, ndani ya building kuna M-Pesa. Hizi M-Pesa ziko hizi kando ya tao,
Si ndani ya building sasa.
Kuzorobiwa.
hizo mazee huwaga riski. Hizo ndio huwaga zinashikiliwa sasa.
Ah, okay.
So hizo try ku avoid.
Hujacheki video ya Coast, umeona?
Video?
Hii video ya Coast ya msee ameingia na ki.
Ki AK47 kwa
Nimeona
Yeah, jo.
bag.
mazee. Alafu msana anaongelesha vizuri aje.
Yeah.
Sio umesikia conversation? Unasikia conversation?
Mi sikusikiza nini? Mi niko na watch tu video.
Unafaa kusikia audio. Unafaa kusikia audio usikie mwisho.
Anamwambia?
Acha tuchukue kitu hapa nje. Wewe lala tu hapo chini, sawa? Ah, sawa.
Yeah. Oh.
Unafaa kusikia conversation usikie. Wow, wow, kwa very calm. Alafu mse, tulia hapo, acha nimalize malize hapa nje kidogo. Alafu ndio uamke.
Oh.
Unafaa kuona.
'Cause apart from hiyo,
Unafaa kusikia audio. Kusikia audio utaona uko ni mwizi ni polite aje.
Si ni wa Mombasa?
umecheki video ya Coast pia, ila TV kiibiwa.
Eh.
Umecheki?
Sijaona ya TV, sijaona ya TV kidogo.
Ile kwa mkokoteni.
Yeah.
Eh.
Yani ya mkoko umecheki?
Oh, hiyo nimeona. Nimeona.
Like alafu unajua hapo sasa una blame nani? Kusumsa wa mkoko ameambiwa fikisha hizi vitu
Ya nasongesha.
Ile mtaa.
So lazima ende. So lazima, I think watu wameweka TV ndio wanafaa kublemiwa, cause unafaa kuifunga design.
Kufunga design hizi.
Ikitaka kutoka.
Yeah.
Hata unajua pia vitu ziko na position hivyo, haifai kuona cha msee mmoja peke yake.
But jana ndio nilikuwa na
Kunafaa kuwa pia na msee mwingine pia nyuma. Si unajua?
juzi tukiwa taona beste fulani alikuwa ananishow vile beste yake alikuwa amebeba transmitter ya radio station. Unajua vile hizo vitu ni expert. So wako wanatembea, si huyu msee amembebea sasa. Yeye ni mtu wa kubeba. Wanatembea. Nacheki vile gari ukam, mtu mmoja anabaki nyuma, mwingine ana cross. So mwenye transmitter akabaki nyuma, huyu msee aka cross. After kitu ka 3 seconds hivi anaona, kwani huyu msee, kwani ni magari ngapi zimepita ameshindwa kucross. Kuangalia hivi nyuma.
Atrai kunyang'anya.
Si, haoni mtu. Huyu msee ali hold back, akawacha huyu msee aende hivi. I think aliingia kwa ma 3 na ikaenda direction nyingine.
Akatana.
Oh, walikuwa wamepatia msee mbebe.
Ambebe, Yeah.
Oh, hiyo ni mistake hiyo.
We?
Hiyo ushasikia hiyo story?
So.
Like ukienda Luthuli, especially Luthuli Avenue, tushaiona wase, ukienda Luthuli kununua TV, beba TV.
Nishasikia, nishasikia, nishasikia. Nishasikia ukuwe very careful.
Kama hujaenda gym mwezi mmoja ujifundishe. Ati Luthuli ndio kitu happen. Unabuy TV, alafu msana kama nakwambia ni aje, si nikubebe, unaenda wapi, si nikubebe. Wacha kitu msana ametoka mbio nayo na hakuna msana atamstop.
Alafu unajua anaenda anarudisha.
Yeah. Anaishia nayo, wako hapo, alafu inarudi maybe same place.
Inarudi tu. Unajua inarudi tu same place.
Oh.
So unafaa kujua
Inarudi same place, hiyo hujafungua, inarudi same place na kindwa.
Oh shit.
So sasa unafaa kujua jo, ukibuy kitu kaa hiyo unaishikilia jo, uko rada nayo, ukicross nini, tumia energy yako jo. Because I think pia kawa Kenya tulikam tukazoea hii kitu ya everything tunasaidiwa mpaka tumesahau like kusema juzi unajuaga ile design, I want to paint the house, inakuwaga msana jipaintia.
Yeah.
Majua ufanyaga hizo ma DIY ni kwa wingi sana.
Yeah.
Kusisi hatukuagi watu wa hizo, si tunakuaga, si tunakuwa.
Yeah, tunataka kusaidiwa sana. Yeah. So msee mazee transmitter kaenda hivyo. So the worst part ni unapata kitu kaa hiyo, huyu msee ajui worth yake, ataenda aiuze kitu kaa 5,000.
Yeah.
Alafu CBD
Hiyo pia happen CBD, eh? So se tu wajue CBD mtu asiwahi kusaidia kubeba kitu yoyote.
kubeba kitu.
Sasa kusaidia.
Cause wizi ina evolve. Kusi wizi haikuwa time ya mabuda zetu, si ndio?
Yeah, iko,
Kustukiwa toi, sikuwa nasikia story ati msee amekubebea kitu.
Eko.
Ilikuwa ina happen kiasi kiasi Machakos, nako Machakos bus station. Pale jo mko mnaenda Gaocha hivi, mtu anawasaidia na, but haikuwa as much as
Yeah. As much as saizi nasikia ni noma yani, tao.
yeah.
Mpaka sijui kama ni wewe ndio ulikuwa unaniambia story ya mpaka boda boda. Wasio wanaibiwa boda boda same way hivyo hivyo, yeah.
Yeah. Ya boda hiyo ndio kitu at least Sakaja amesaidia. Kitambo kabla Sakaja akubali maboda kuingia tao, wasi walikuwa na kama na kuhanda nikawa sawa kanjo. Achukua boda yako anaishi.
Nishaona hiyo video.
Yeah.
Unacheki like ilikuwa
Nishaona hiyo video msee whatever yake ikienda. Sinke.
yeah. So kuna hiyo nini, yeah. Lakini of course tukiwa na wewe hapa jo lazima tubonge stories za madem jo. Buda, ilikuwa intentional ama ni kitu ili happen aje ukaamua tu vidi zako mob zinakuwaga relationship based?